Patakatifu pako. Ni wewe Mungu unayesema unalituma neno lako ili kutukomboa kutoka katika maangamizi. Nami ninajua neno lako li hai, neno lako ni upanga, neno lako ni moto, neno lako lina nguvu. Asante kwa sababu umenitia mafuta ili Bwana kuhubiri habari njema itakayoenda kuwa na furaha na heshima na nguvu na wokovu kwa watu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuitike amen.
Amen.
Ambaye ninakuja mbele yako kwa mara ya kwanza unayenisikia, ninaitwa mchungaji na mwalimu na nabii Samuel Joshua Sanga, na Mungu amenitia mafuta na tumeendelea kuwa hewani na kipindi chetu kinaanza saa 12 kamili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tangu mwaka wa jana mwezi wa 7 kuendelea kukaa hewani na kuwahudumia. Unaweza tufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii katika akaunti zetu. Akaunti yetu ni inatambulika kama Pastor Samuel Joshua Sanga. Kwa unaweza ukatufuatilia YouTube, unaweza ukatufuatilia katika akaunti yetu ya Facebook kwa jina la Kanisa la Mlima Horeb, ukatupata hapo. Lakini pia ukatufuatilia katika akaunti zetu za Instagram, na kuna mahubiri tunayarusha huko, na Mungu atakubariki sana. Ninapenda niweze kumalizia somo ambalo lilikuwa ni refu na nimetembea nalo muda mrefu, lina kichwa kusema kurejeshewa nafsi iliyotekwa, nafsi iliyoibiwa. Kurejeshewa nafsi iliyotekwa au nafsi iliyoibiwa. Na leo ninataka niweze kumalizia katika kipengele muhimu, na tuliongea maneno mengi kwa muda mrefu, lakini wewe unayenisikia kwa mara ya kwanza, nilieleza Mungu namna alivyokuumba mwanadamu. Amekuumbia sehemu kuu tatu, kama tunavyoona utatu wa Mungu, yani Mungu Baba, Mwana na Roho, na mwanadamu pia na utatu wake. Na utatu wako umegawanyika katika sehemu hii. Ya kwanza, mwili wako unaovaa gauni, unavaa suruali na shati. Lakini ya pili ni nafsi yako isiyoonekana, isiyoshikika, ipo ndani. Na cha tatu ni roho yako. Kwa hiyo hivi viwili, nafsi na roho, havionekani kwa macho ya nyama, lakini ndivyo vinavyokufanya wewe uwe mtu mwenye uhai ulionao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii tunaita ni utu wa ndani, na utu wako wa nje ni sehemu tu, ni kama jumba, lakini nafsi na roho yako ndivyo vimebeba utu wako kamili. Na hii nafsi nilikueleza ndiyo imeumbiwa uwezo wa kubeba akili, lakini ndiyo inayokutengenezea viwango vizuri vya maisha sawa na Mungu alivyokukusudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapa ninataka niweke mkazo katika uadui mkubwa uliopo juu ya mwanadamu kwenye ulimwengu wa kiroho. Nafsi yako ndiyo inayowindwa sana na ndiyo ina vita kubwa sana, kwa sababu nafsi ikikaa vizuri, hiyo itamheshimu Mungu na itamwabudu Mungu katika uhuru wote. Na nafsi yako ikikamatwa, viwango vyako vya maisha ya nje yanakuwa yamekamatwa. Niliongea mifano kadhaa na sintaweza kurudia, lakini ilifika sehemu nikaeleza ni namna gani nafsi inaweza ikakamatwa, ni milango ipi au ni njia ipi adui anaweza akatumia kuikamata nafsi ya mtu. Tuliona maandiko katika ile Zaburi ya 143 mstari wa 3 hadi wa 4, anasema huweza kuiwinda nafsi yangu na kuikamata na kunikalisha gizani, nami nimekuwa kama watu waliokufa zamani. Lakini tuliona watu wanaweza wakajificha wakakuotea kwenye ile Zaburi ya 56 mstari wa 6, na Biblia inasema ukutanika ujificha, huziotea nyayo zangu ili kuikamata nafsi yangu. Na nilieleza namna ambavyo nafsi inaweza ikashikwa. Nilikwambia njia moja, watu wanaweza wakakamata nyayo, na wewe unajua haya mambo umewahi kusikia, wamechukua unyayo, wanatafuta nini? Wanatafuta nafsi yako. Lakini jambo ambalo niliongea jingine, hakuna eneo baya, na hapa nataka niweke mkazo, kama kitu kinachoitwa zinaa, kwa sababu kupitia zinaa ni mlango ambao unaweza ukawa wazi kuiunganisha nafsi ya kila mmoja kupitia lile tendo. Na kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka eneo linaloitwa mahusiano ya ndoa, maana yake kwenye ndoa kuna muingiliano wa nafsi kwa nafsi, lakini nje ya ndoa iliyo katika mpangilio wa Mungu, lile tendo linampa shetani uhalali, kwa sababu nafsi yako inakuwa wazi kuweza kuhamishwa na kupelekwa sehemu nyingine. Na hapa ninataka niweke mkazo kwa vijana au kwa mabinti. Leo mtu anapotaka kuichukua nyota yako Ni rahisi sana akienda kwa mganga akionyeshwa, akaingia gharama yoyote kulala na wewe, ili mradi akilala na wewe akamate kilichobebwa na nafsi. Kwa angalizo langu ni kuwa makini, jilinde, mpe Yesu maisha, atakusaidia kuishinda dhambi na Mungu atakusaidia kubarikiwa kiuhalali. Na tuliangalia vitu vingine ni namna madhabahu zinavyoweza kutumika. Nilikupa angalizo hizi, ni hatari sana madhabahu usiyoijua kuachilia sadaka. So Biblia inasema sadaka yapo yako ilipo na nafsi yako inakuwa mahali hapo. Ile Mathayo 6:21 ndivyo inavyoongea, hazina ya mtu ilipo na moyo wake upo. Maana yake unapotoa sadaka unaikabidhi na nafsi yako. Lakini madhabahu za kichawi, za kiganga, ambazo unaweza kufikiri unapewa msaada mahali pale unapopeleka sadaka, mganga anakuambia leta kuku, leta kitu hiki. Wewe unaweza ukapeleka kwa sababu wakati huo unahitaji kupata unachokitaka, ila madhara na ya baadaye huyajui. Kwa hiyo unapopeleka kile ujue umeunganisha na nafsi yako. Kwa yule shetani anapotaka siku nyingine akubane, anakuminya tu kwa sababu ulishajipeleka mwenyewe. Unaona matatizo hayaishi. Kwa kadri unavyoenda sana kwa waganga, ujue ndivyo unavyozidi kujifunga nafsi yako. Na hili ni angalizo. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Madhabahu ya Yesu iko wazi kabisa, ina msaada kamili, na sisi tupo, haijalishi uko mkoani, namba zetu hizo tutakuhudumia. Hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Na wewe uliye Dar es Salaam, tuna siku za kuhudumia watu. Siku ya leo tuna ibada nzuri na ni ibada ya kipekee na ina nguvu za Mungu. Hebu wewe uliye Dar es Salaam njoo, utaona mambo ya ajabu sana. Ibada yetu inaanza saa 3 mpaka saa 6 na ibada nyingine inaanza saa 9 mpaka saa 12. Na tuna Jumanne siku ya saa 4 asubuhi huwa ninakutana na mtu mmoja mmoja pale mpaka saa 7 mchana. Na Jumamosi pia huwa nakutana na mtu, ninakutana naye private, unaweza ukanieleza na nikakufanyia counseling. Na ninaitambua neema Mungu alionipa. Mimi ni muonaji pia, ni Samuel kama jina langu lilivyo na upako upo. Kwa hiyo njoo, hahitaji uje uwaze gharama. Nilishakwambia ogopa mahali unaonana na mtumishi kwa kulipa, kwa sababu Yesu alitupa vipawa bure. Anasema nimewapa bure, toeni bure. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote, gharama ni nauli yako ya namna ya kufika. Kwa habari ya sadaka utafundishwa, utaitoa kwa hiari ukijua ni nini unachofanya, lakini hakuna kutishana hapa. Njoo na Mungu yupo atakuhudumia, na tunainena kweli yote, hatukuelezi kwa namna nyingine ya kugoshiwa. Tunaelewa neema Mungu alionayo, naye atakusaidia. Kwa nilizungumza vitu kadhaa vya jinsi ya namna hiyo, na leo ninataka nikuonyeshe utajuaje kama nafsi yako imekamatwa au imetekwa au imefungwa. Vipo viashiria kadhaa, viko viashiria kadhaa. Kiashiria cha kwanza, ile Zaburi ya 42 ule mstari wa 5, nataka ninukuu hapo maneno ambayo Daudi anaeleza kwa namna ya upana sana. Biblia inaeleza juu ya nafsi ambayo imeinama, nafsi ambayo imeinama. Nami ninanukuu mistari hii: nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu. Kinafanya nafsi iiname, na nafsi yako ikiinama, oh my friend, sikia jambo hili, nafsi yako ikiinama, hata watu wakikupa neno la faraja inagoma kufarijika. Hata kama mbele kuna fursa, huwezi kuona fursa. Nafsi inaweza pia ikainamishwa. Adui katika ulimwengu wa roho anaweza akakufungisha mzigo akainamisha, na ukiinama, manake huwezi kuona yaliyo juu, huwezi kuona yaliyo mbele, unaona yaliyo chini, na huku chini hakuna chochote, maanake utaona miguu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nafsi yako ikiinama ni ishara ya kwamba utakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ndani yake amechoka. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ndani yake amekata tamaa, amevunjika moyo, haoni tumaini lolote. Amejaribu kupambana kwa kila namna, lakini haoni matokeo chanya. Amejaribu kupewa ahadi, lakini haoni kufanikiwa. Amejaribu kuanzisha biashara hii, lakini haoni matunda. Amekuwa na madeni, amekuwa na mikopo, hana marejesho kila namna, amekimbia, anatamani hata kufa. Oh, sikia neno la Bwana. Mungu ametutuma kwa ajili yako. Liko tumaini mbele yako. Yuko Yesu aliyeenda msalabani.
Kwa ajili ya moja. Alijua wanadamu kwa nguvu zetu hatujiwezi. Alijua wanadamu kwa namna yoyote hatuwezi kusimama. Alijua mazingira yaliyotuzunguka wenye hila ni wengi sana, na ndio maana alijitoa kwa ajili yako. Yeye anahitaji wewe kusema ndio kwake. Yako maombi yatakayokusaidia, lakini mahusiano binafsi ya wewe na yeye ni kitu cha muhimu sana. Na hapa ninataka kuweka mkazo. Watu wengi tunakimbilia kwenye maombi, ni sawa, lakini ninataka nikusaidie. Biblia inasema pepo anapotoka baada ya kuombewa, baadaye hurudi kuchungulia, hakikuta ile nguvu iliyokusaidia haipo. Maandiko anasema analeta wenzie saba tena wabaya kuliko yeye, na hali yako ya pili inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Na ndio maana ninataka nikusaidie hapa. Usalama wako ni kumpa Yesu maisha. Yeye haangalii dini yako, haangalii kabila lako, haangalii taifa lako. Yeye alikufa kwa watu wa kila dini, kwa watu wa kila kabila. Kwa hiyo usiwe unawaza juu ya dini yako itakuwaje. Hebu onja uone, jaribu kusema Yesu, ninatamani nianze na wewe hatua hii, halafu uamue kabisa kuacha kila kitu, halafu utulie naye uone kama hajakupa msaada uliokamilika. Shetani mimi huwa ninamuita ni mzee wa mafaili, kwa sababu ni mshtaki. Yeye anatushtaki usiku na mchana. Kwa jaribu, jaribu, umepita, umepambana, umejaribu kutumia vifaa vya upako. Okay, sisemi kama vina ubaya kwa ufunuo wao. Umejaribu kutumia kila aina, umeambiwa maji, umeambiwa chumvi, umeambiwa keki, leo hii hadi kuna unga wa upako. Sasa sijui umekuwa nyoka wewe, hebu nitoke huko. Lakini nachotaka nikueleze, nyoka ndio zinakula unga, sisi tunakula neno.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo nafsi yako ikiinama inakuwa ni balaa kidogo. Nataka tuende kiashiria cha pili, kukosa kibali. Kukosa kibali, nafsi ikifungwa. Hebu fikiri, nikupe picha tu. Hapa Dar es Salaam tuna gereza linaitwa Segerea, linaitwa Ukonga. Fikiri umetiwa ndani, nani atakuona? Nafsi ya mtu imebeba kibali. Nafsi ndiyo imebeba viwango vya mtu vya maisha. Mhubiri mmoja katika Mithali anasema ile 23:7, aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Kwa hiyo namna unavyoona ndivyo matokeo yako yatakuwa, namna unavyowaza, namna unavyopanga. Nafsi yako ikikamatwa, kuna magereza ya kiroho. Ile Isaya 42:22 inaongea, watu hawa wameibiwa, watu hawa wamefungwa kwenye magereza, wako kwenye mashimo. Nafsi yako ikikamatwa na kibali chako kinachukuliwa. Na nakueleza kibali ni kipawa cha Mungu na kibali ni matokeo ya neema. Tumekuwa tuna maombi wiki zima la mwanzo kwenye huu mwezi wa saba, na tumeona jinsi neema ya Mungu inavyofanya kazi. Neema inapokuja kwenye maisha yako huwa inaleta kibali. Na mimi nipo hapa leo ninasimama kama mzee wa neema na ninakueleza kibali chako. Nitaenda kuomba katika zile dakika 3 zilizobaki, kibali chako kitarudishwa, kwa sababu nafsi inapofunguliwa na kibali kinarejea. Kwa hiyo umepoteza kibali machoni pa watu, sikia neno la Bwana, nikiashiria kwamba nafsi yako ilikuwa imekamatwa, kwa sababu nafsi inapokuwa huru, obviously na kibali chako kinapatikana. Kile ambacho unapeleka kwa watu kinaeleweka. Fikiri unaweza ukaongea na mtu jambo fulani, alafu baada ya muda akakupa appointment, unaenda, yule mtu anakushangaa na anakuwa mkali, na hata simu anaweza asipokee kabisa, maana yake kibali chako kimepotea. Lakini kiashiria cha tatu ni kuangaika na kuto kufanikiwa katika kila eneo, kwa sababu wewe unakuwa ni mfungwa. Mahangaiko yoyote, hakuna mkulima anayelima asivune anachokipata. Lakini unakuwa ni mtu wa mahangaiko, unajaribu kufanya hiki hakileti matunda, unajaribu kwenda pale, unajaribu kazi hii haileti faida. Yuko baba mmoja nilikutana naye, anatokea mahali fulani, sintamtaja jina, Kibaha, ananiambia, mchungaji, mimi ni fundi mzuri sana, lakini imefika mahali nimeanza kuwa kibarua angalau nipate deiwaka ya kula. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kuhangaika, anakuwa ni mtu wa kuhangaika. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ikifungwa haupewi uhuru wako. Kwa hiyo wewe unakuwa ni muhangaikaji. Tunaweza kutumia neno hili si zuri, unakuwa ni kama mganga njaa, yaani kuishi kwako ni kwa ajili ya tumbo. Sasa unawezaje ukafika katika ndoto kubwa? Kwa hiyo ni kiashiria kimoja Ambacho kinaonyesha kwamba nafsi imefungwa. Jambo jingine, uwezo wako wa kufikiri mambo makubwa, maendeleo unapotea. Uwezo wako wa kuwaza mambo makubwa, kuona picha kubwa, unapotea, kwa sababu kila unalotamani kulifikiria unaona, je, mimi nitaweza kufika kule? Inafika hali kama ile niliyoongea ya kujikatia tamaa. Kwa hiyo uwezo wako sasa wa kubuni mambo. Ngoja nikueleze mtu wa Mungu, Mungu ametupa kufanikiwa kupitia fikra, akili. Tofauti yako na mwingine aliyefanikiwa ni uwezo wa kufikiri, na hapa ndipo pana uadui mkubwa sana katika ulimwengu wa roho. Hili eneo shetani anapambana nalo sana. Uwezo wako wa kiakili wa kubuni mambo, uwezo wako wa kufikiri jambo, linaweza likaja wazo, lakini namna gani sasa utakavyolianzisha. Watu wengi tuna ndoto kubwa, watu wengi tuna mawazo makubwa, lakini njia ya kufikia kwenye ile hatima, hapo ndipo unapambana, huoni, huoni, huoni. Kwa hiyo uwezo wako wa kufikiri unakuwa umekamatwa sana. Uwezo wako wa kubuni miradi unakuwa umekamatwa. Kwa hiyo unaweza kukaa eneo hilo hilo, akaja mwingine akakaa eneo hilo akafanikiwa, wewe usifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chako cha kufikiri kuona mafanikio kinakuwa kimefungwa. Na hii ndiyo sehemu ambapo adui anapambana. Mchawi akiikamata nafsi yako, uwezo wako wa kufikiri unakuwa mdogo. Kama ulikuwa kwenye ofisi umeajiriwa, hakuna mwajiri ambaye anakuajiri asitake kuona mabadiliko ya kukuza ile kazi, ya kukuza ile sekta, ya kukuza ile biashara. Kwa hiyo kama kiwango chako cha kufikiri kimekamatwa hapo, uwe na uhakika hata kazi yako hiyo haitakuwa na masafa marefu, itakuwa imefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kiashiria kingine ni moyo wa kupenda ibada. Moyo wa kupenda ibada. Biblia inaeleza, na hiki nataka nikusaidie. Mwanadamu ameumbwa ili pia amwabudu Mungu, lakini ndani yako unakuta uzito, unatamani na unasema ngoja nitaenda kanisani, nitatoa sadaka, lakini inapofika mahali, ninaongea na mtu, unakuta uvivu uvivu tu, unalala bila sababu, na baadaye unaumia, unapanga nitaenda ibadani. Hebu leo ninakwambia amka, inuka, hiyo nafsi imeshikwa mahali hapo ili isiende mbele, kwa sababu huwa kuna kamba zinafungwa kwenye hatua zako.
Amen.
Na wanapofunga zile hatua huwezi kutamani ibada. Kwa nini? Kwa sababu anajua ukienda kwenye ibada mahali hapo utapata uhuru. Hebu leo njoo uone ule moto unavyowashwa kanisa la Mlima Horebu pale Mbezi, kibanda cha mkaa, uone mapepo yanavyokimbia, uone zile nguvu za giza ambavyo wachawi waliokushika wanakuachia. Ninaongea na mtu mmoja, hebu chukua hatua leo, kimbia, wai ibada, wai city. Kuna nguvu za Mungu. Tulikuwa na maombi ya wiki zima, kuna upako mahali pale.
Amen. Amen.
Tumeona namna ambavyo huu mwezi umebeba uweza. Tumeona ule mwezi wa sita ulivyoandikwa kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza. Mungu anasema alimtuma malaika Gabrieli aende mpaka mji wa Galilaya kwa mwanamwali mmoja bikira aliyeitwa Mariamu, na Biblia inasema yeye Mariamu akaambiwa utabeba mimba na kuzaa, na hicho utakachokizaa kitakuwa ni kitu cha ajabu. Oh my God, hapa ninaongea na mtu mmoja. Iko mimba ambayo inaenda kuletwa ya biashara, iko mimba inayoenda kuletwa ya kuolewa, iko mimba ambayo inaingia ya kazi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Capital E.